Msikilizaji wa Radio Revival FM kupitia masafa ya 91.1 kutoka headquarter Babati, Manyara. Ni siku nyingine tena na ya upendeleo kabisa ambayo Mungu imempendeza kuwepo hapa, na hongera sana kwa majukumu yako ya siku nzima, na hakika Mungu atakwenda kuibariki ile kazi ya mikono yako. Kumbuka kila siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 unaungana na Revival FM kupitia kipindi kizuri cha Sauti ya Matumaini. Kipindi hiki kizuri kinacholetwa kwako na kanisa la PRC linaloongozwa na mchungaji Gabriel Sulle ambaye ni askofu wa jimbo la Babati. Hivyo nikukaribishe sana kwa wewe ambaye unaisikiliza redio yako, ikawa ni vyema sana kumwalika ndugu, jamaa na rafiki, mwambie karibu katika kipindi kizuri cha Saa ya Matumaini. Kipindi hiki ni kila siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 3, kipindi ambacho kinaletwa na kanisa zuri la PRC linaloongozwa na mchungaji Gabriel Sulle, lakini pia ambaye ni askofu wa jimbo la Babati, kupitia nambari ya simu ya 07 83 55 67 12. Ni namba za mchungaji ambaye kwa wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, kwa wewe ambaye unatamani kutengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, unapitia shida mbalimbali, lakini pia unahitaji maoni ama unahitaji ushauri, unahitaji pia sala ya toba, uongozwe na mchungaji na mambo kadha wa kadha, unaweza ukaandika namba ya mchungaji na ukamtafuta baada ya kipindi au mwongozo ambaye atakupa. Namba ni 07 83 55 67 12. Nitarudia kwa mara ya mwisho, 07 83 55 67 12. Kumbuka tayari tuko na askofu hapa, lakini pia ameambatana na mwinjilisti Jeremia Nicodemus. Nisichukue muda mrefu. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtangazaji.
Amina. Karibu sana.
Nakusalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Naamini uko na furaha tele kwa sababu Mungu amekulinda.
Amina. Na nafurahi pia kukuona. Hongera, umependeza sana.
Amen. Amina.
Karibu.
Asante. Msikilizaji, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mchungaji Gabriel Sulle wa kanisa la TAG PRC. Ninakukaribisha sana kwenye kipindi cha Sauti ya Matumaini linaloletwa na kanisa letu zuri la PRC. Na niko hapa kukuletea ujumbe wa matumaini. Hii ni Sauti ya Matumaini ambayo huwepo kila saa 3 siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nikukaribisha sana, andamana nami hadi tamati. Ninao ujumbe mzuri kwa ajili yako, ujumbe wa matumaini sana. Leo ujumbe nilio nao ni huu kwamba uwe na mkakati wa ulinzi wa maisha yako. Uwe na mkakati wa ulinzi wa maisha yako. Na katika mkakati wa ulinzi wa maisha yako kuna mbinu mbalimbali zinahitajika katika ulimwengu wa roho. Lakini pia unatakiwa kuwa na silaha ambazo ni za kimkakati. Kuna silaha ya kushambulia, lakini pia kuna silaha za kujilinda. Hizi aina mbili za silaha ni za muhimu sana katika mkakati wa ulinzi. Mara nyingi wanadamu wamehangaika, wanatafuta msaada. Hakuna anayetaka kwenda kwa mganga kama sio shida na taabu ambazo zimewasonga watu. Hakuna anayetaka kwenda mahali popote pa kutafuta msaada kama sio taabu ambazo zimewasonga watu. Lakini andiko letu la msingi, na ninaamini kwamba umekaa kando ya redio yako, andiko letu la msingi ni Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 14. Mstari wa 14 wa Efeso sura ile ya 6 nasema, sorry, tuanze 13, nasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkishinda kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo Mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu wa mikakati ya ulinzi katika maisha ya watu wako. Naomba Baba tuhudumie, sema na mioyo yetu, utusaidie tufunulie yale yatupasayo kwa kupitia neno hili la uzima. Tazama Baba, tunajikabidhi kwako na hatuna msaada katika mwingine. Msaada wetu unatoka kwako Bwana. Tunajikabidhi kwako kupitia jina la Yesu. Amen. Katika maisha ya kawaida kuna aina nyingi za silaha, na ni kweli katika maisha ya kawaida au vita vya asili kuna silaha za kujilinda, lakini kuna silaha za kushambulia. Mtu hutumia ngao kama silaha ya kujilinda, lakini pia mtu hutumia labda fimbo kama silaha ya kujilinda, lakini hutumia bunduki kama silaha ya kushambulia, hutumia mabomu kama silaha ya kushambulia. Ndivyo ilivyokuwa katika ulimwengu wa roho. Mungu ametayarisha silaha nyingi ya kujilinda kwa ajili yako na silaha nyingi ya kushambulia kwa ajili yako. Na tunaainisha aina ya silaha ambazo tunapaswa kuwa nazo tunapohitaji ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. Mbinu mbalimbali za kimsingi imetajwa na Biblia ili mwanadamu ajilinde. Na katika kutajwa kwa mbinu hizi mbalimbali, ukiangalia katika eneo hili zimetajwa aina za silaha. Silaha ya kwanza inatajwa kwamba ni dirii ya haki kifuani, kweli viunoni na utayari wa miguu tupatao kwa Injili. Sasa ninataka nifafanue kwa namna hii. Haitoshi kuwa na silaha hizi bila kuwa na silaha za mkakati. Silaha za kimkakati inayotakiwa kwanza, unapotaka kuingia vitani au unapotaka kuishi maisha ya kushinda, inatajwa katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni ibilisi naye atawakimbia. Hii ni silaha ya muhimu sana. Mara nyingi watu wako tayari kumpinga shetani. Ukiingia kwenye nyumba za ibada utasikia toka shetani, toka pepo, toka uchawi, utasikia hayo yote, lakini wanashindwa kuelewa na wanaruka hatua ya kwanza ya kujilinda inayoitwa utii. Utii ni hatua ya msingi sana ili kumfukuza shetani. Bila utii huwezi kumfukuza shetani. Ndio sababu Yakobo akawaambia ya kwamba wamtii Mungu alafu wampinge shetani. Yeyote anayetaka kumfukuza shetani, anayetaka kumpinga shetani, lazima atumie hatua ya kwanza ya kumtii Mungu. Mwanadamu yuko tayari kupambana na adui wake, kupambana na shetani bila kumtii Mungu. Hii ni hatua ya kwanza. Hii hatua ya kwanza ni ya muhimu. Watu wengi huruka hii hatua, na kwa sababu hawana utii kwa Mungu, wanashangaa ile hatua ya pili ya kumpinga shetani au kumfukuza shetani haifanyi kazi. Kwa nini haifanyi kazi? Waliruka hatua ya kwanza ya kumpinga shetani, na baadaye wanagundua ya kwamba ile hali inaendelea, mateso yale yote yanaendelea, lakini walijaribu kumpinga shetani. Shetani hakupingika wala hakuondoka. Na kwa sababu hakuondoka, wanasema labda Mungu hayupo, wanasema labda Mungu hafanyi kazi. Wanabadilisha mbinu kwa sababu wamejaribu kemea na shetani hakuondoka. Wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa wapunga pepo, kwa sababu hatua ya pili imeshindwa kufanya kazi. Nami nikuambie, hiyo hatua ya kwanza ukiitumia, ukamtii Mungu, ukafanya kazi na Mungu, hatua ya pili ni rahisi sana. Shetani ukimpinga anakimbia, kwa sababu atakapokuangalia una Yesu uliye naye, kwa sababu umemtii Yesu, lazima shetani anyenyekee, atakuwa chini ya miguu yako. Wewe utatembea juu ya shetani, hataweza kwa sababu umetii. Hii ni hatua ya kwanza ya kweli. Na kwa nini watu wanashindwa kumtii Mungu? Wanashindwa kumtii Mungu kwa sababu ya kutokuamini, na shetani ana mpango.
Mbegu ya kutokuamini katika mioyo ya watu, na akipanda mbegu ya kutokuamini katika mioyo ya watu, watu wanashindwa kumwamini Mungu, na kwa sababu wameshindwa kumwamini Mungu wanashindwa kumtii, na wakishindwa kumtii, silaha ya shetani inafanya kazi, na kwa sababu inafanya kazi, shetani anawaambia, angalieni, mmemwamini Mungu lakini hakufanya kazi. Mungu hafanyi kazi pamoja na ninyi. Mungu ni mdanganyifu, na kwa sababu ni mdanganyifu, ninyi nendeni kwa waganga. Anapanda akili nyingine kwenye akili ya mtu, akili ya kwenda kwa waganga, na watu wanateseka, wanahangaika, hawana msaada, wanalia, hawana msaada. Yuko Yesu wa Nazareti, ukimwamini yeye na ukamtii yeye, shetani atakukimbia. Biblia inasema pingeni shetani kwa kumwamini Mungu, na kumwamini Mungu ni kumtii. Haleluya! Hii ni habari njema. Yuko Yesu wa Nazareti. Tukimtii shetani anakimbia. Tukimtii shetani hawezi kufanya kazi. Shetani ana mtego wake. Mtego wa shetani katika fahamu za watu ni kupanda mbinu ya kutokuamini kwamba Mungu anaweza. Na akipanda mbinu ya kutokuamini kwamba Mungu anaweza, mwanadamu anashindwa. Na akishindwa, shetani apandikiza mbinu nyingine. Angalia shetani alipoenda kwa Hawa, na alipoenda kwa Hawa alimwambia, hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda yote ya bustanini. Hawa akaanza kumsaisha shetani. Amepanda mbegu ya kutokuamini hadi ikampelekea Hawa kuvunja amri ya Mungu ya kutokula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na akala. Alipokula, kwa hiyo amehalifu sheria ya Mungu, ameshindwa kutii. Bado wakaingia kwenye utata. Watu waliokuwa wanakaa kwenye bustani nzuri, wanakula matunda ya bustanini, wanapewa kila kitu wanachohitaji na Mungu, wanahudumiwa na Mungu, wakaingia penye tatizo. Angalia matatizo wanayopata. Mambo matatu yakawapata. Jambo la kwanza, kwa sababu hawakumwamini Mungu na kwa sababu hawakumtii Mungu, wakafukuzwa bustanini. Na walipofukuzwa bustanini, jambo la kwanza wakaanza kuhangaika, wakatolewa nje ya bustani. Mungu akailinda bustani ili wasirudi bustanini. Na Mungu alipowatoa bustanini, wakaanza kuishi maisha magumu, maisha ya kuvuja jasho. Wamepoteza hifadhi kwa sababu wameshindwa kumtii Mungu. Hasara ya kutokumtii Mungu. Jambo la pili, Adamu na Hawa baada ya kushindwa kumtii Mungu, wakaamua sasa kufanya kazi. Hakuna sasa chakula cha bure. Wakawa wanalima, wanahangaika, wanafanya kila kitu ambacho kinawavujisha jasho kwa sababu walishindwa kumtii Mungu. Hii ni hasara ya kutokumtii Mungu. Ukishindwa kumtii Mungu utakuwa na hasara hizo. Na lakini pia magonjwa yaliingia duniani, michongoma ikawaotea, magonjwa hayo ikawaotea, magonjwa yakaingia duniani kwa sababu ya kushindwa kumtii Mungu. Mwanadamu ni mwenye magonjwa kwa sababu ya matokeo ya dhambi, na michongoma hiyo ikawa inamtesa kila wakati. Anahangaika, analia, anateseka, analia kwa sababu ya hasara ya kutokumtii Mungu. Ukimtii Mungu utakaa maisha ya baraka. Ukimtii Mungu utainuliwa. Ukimtii Mungu maisha yako yatabadilishwa. Ukimtii Mungu historia ya maisha yako itabadilishwa. Utapata promotion kutoka kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza ni kumtii Mungu. Jambo la pili, simama kwenye msingi wako wa kumwamini Mungu. Simama kwenye msingi wa kumwamini Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 13 mpaka wa 14. Biblia inasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Ukivaa silaha za Mungu, una kweli, una haki kifuani, una kweli viunoni, miguu yako iko tayari kwa injili ya amani. Simama imara, mtetee Bwana Mungu atakutetea. Unaposimamia msimamo wako, unateka kila kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu.
Jambo la tatu, jihadhari na uovu wote. Acha uovu wote. Ukijihadhari, ukaacha tabia mbaya, ukaacha maovu, Mungu atakulinda, Mungu atakutunza, silaha zako zitafanya kazi. Ukiacha kusimamia msimamo wako na kuchukua tahadhari juu ya dhambi, Mungu atakuacha. Na Mungu akikuacha, unakuwa kama Adamu na Hawa. Walipoteza hifadhi, walipoteza matunda ya bustanini, walipoteza ulinzi, wakawa wakimbizi. Shetani akawatisha, wanyama wakawatisha, kila kitu kikawa adui yao. Ndivyo itakavyotokea usipojihadhari. Sasa kwa sababu ya muda, angalia shetani afanya. Anakuletea walimu wa uongo watakaosomesha akili yako uongo, na akikudanganya unapata mafundisho ya uongo ili kukutoa kwenye ulinzi wako. Usiruhusu hayo mambo ya dunia yasiingie moyoni mwako. Vaa tu silaha za Mungu huku ukimtii Mungu, ukisimamia imani yako. Mambo machache ni yataje ili ufanikiwe katika haya. Jambo la kwanza linalotajwa na Biblia kwamba ufanye nini, anasema ni dhirii ya haki kifuani. Katika ulimwengu wa asili, dhirii kifuani inafunika sehemu ya juu ya mwili kama shujaa wa vita, ili kulinda viungo vyako muhimu kama moyo, mapafu na kifua. Ndiyo kazi ya dhirii. Bamba la kifuani la haki la kiroho halirejei, lakini inatunza haki yako, bali hufunikwa na haki ya Kristo. Haki ya Kristo Yesu ndiyo haki yetu. Ndio sababu Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 9, na nikionekana ndani yake nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Haleluya! Mstari wa usemi faida yako mwenyewe, inasema faida yako ndani ya Yesu. Huwezi kukabiliana na adui bila ulinzi na haki ya Kristo. Ndio sababu tunapokuwa tumeokoka tunakuwa ndani ya Kristo Yesu, na tunapokuwa ndani ya Kristo Yesu kila kitu kinakaa vizuri, maisha yanaenda barabara, adui anashindwa kutushambulia. Ndio sababu unakuta mtu ni mgonjwa, unafika pale kwa sababu uko ndani ya Yesu na hauna haki yako mwenyewe, una haki ya Yesu mwenyewe. Hapo ukisema pepo toka kwa jina la Yesu, pepo anadisappear, maisha yanaendelea. Sio kwa haki yako, bali kwa haki ya Kristo Yesu, kwa sababu uko ndani ya Yesu. Hatusemi faida zetu, hatusemi umashuhuri wetu, tunasema umashuhuri wa Yesu Kristo aliye ndani yetu. Kila kitu kinatendeka kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Watu wanalia, wanasema oh, tunateseka. Wengine wamekaa kando ya redio zao wanasema, mwinjilisti unasemaje? Mimi nimeteseka miaka 20, nimelia miaka 20. Rudi kwenye andiko, yuko Yesu, usijitetee, na ingia ndani ya Yesu. Kuna haki yako ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la pili, viatu. Kwa asili kuna viatu vingi, na hivyo viatu vingi ambavyo vipo, vingine ni vya kutembelea, vingine ni vya michezo, vingine ni vya safari, vingine ni vya ibada, vingine ni vya wanajeshi. Kiatu cha mwanajeshi kimeandaliwa kwa ajili ya vita, na kwa sababu vimeandaliwa kwa ajili ya vita, vinatengenezwa kwa ajili ya vita. Askari ambaye hawezi kusonga mbele kwenye uwanja wa vita ni yule asiye na viatu vya vita.
Wote tuliookoka tumevalishwa viatu vya vita. Viatu vyetu ni injili ya amani, ambako tunaibeba nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, uponyaji wa kweli unaotoka kwa Kristo anaopaswa kupata mtu yoyote. Ndio sababu tupo, ndio sababu pale PRC tunawaombea watu, tena tunatangaza ya kwamba waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali, walioletwa wameponywa. Bwana Yesu amewaponya. Hatuogopi, tumevaa viatu vya vita. Hatuogopi, tuko tayari kwa vita. Hatuogopi, tumemwamini Yesu Kristo ambaye ametupa viatu hivi. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataponywa, waliokosa watoto watapata watoto, waliopitiliza muda wa kujifungua mara watajifungua. Baada ya maombi tunayoendesha, tuna mikakati, tumevaa viatu vya vita. Askari yoyote amejitayarisha kwa ajili ya viatu vya vita. Jambo lingine nasema ngao ya imani. Unapozungumzia ngao, pia kuna aina nyingi za ngao, na katika ulimwengu wa asili ngao ni ya kulinda mwili mzima wa shujaa. Anabeba ngao ili kujikinga na mishale ya adui. Shetani ana mishale, mishale yake hurushwa gizani. Shetani ana aina tatu za mishale. Ana mishale ya gizani, ana mishale ya ghafla, anakushtukiza, lakini ana mishale ya maandalizi. Ameandaa mishale hii ya aina tatu kwa ajili yako. Pale ambapo unajikuta uko sawa, unatembea barabarani, mara kichwa kimegonga, mara hali ni mbaya, ni mshale uliorushwa gizani, ni mshale ambao haukutegemea. Lakini kuna mshale wa ghafla. Mshale wa ghafla ni sawa na mshale wa gizani. Uko tayari, uko kwenye safari zako, uko kwenye shughuli zako, unapambana, ghafla unashangaa hali isiyo ya kawaida inakukuta, na inapokukuta unaangalia mbele nyuma, hakuna msaada. Huo ni mshale wa ghafla. Shetani amejiandaa. Mungu ametupa ngao ya imani ili kuzima mishale yote, iwe ni mshale wa gizani, iwe ni mshale wa ghafla, iwe ni mshale wa maandalizi. Kwa jina la Yesu Kristo tunazima mishale hizi zote na zinazimika kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Lakini katika hali hiyo Mungu ametuweka ili tupambane na adui. Unalia kwa ajili ya maisha yako, unateseka kwa ajili ya maisha yako, unasema mwinjilisti, nimeteseka. Njoo PRC kesho, siku ya Jumapili. Umelala kitandani, umeomboleza, umeachika, hauolewi, mtoto yuko tumboni, muda umeenda. Usijali, kuna ukata, uko upako wa kutosha kwa kupitia silaha hizi. Muda huu ni muda wa maombi. Nataka tuwaombee watu kadhaa na kukutana haja mioyo ya watu kadhaa, na sasa unaenda kufunguliwa, unaenda kuwekwa huru. Yuko Yesu wa uzima atakaye kupigania. Ni wakati wa maombi sasa. Andaa moyo wako, vaa silaha za Mungu, umtii Mungu. Na ukimtii Mungu, hatua ya pili ya kufukuza mapepo, ya kumpinga shetani, itafanya kazi katika maisha yako. Ni muda wako sasa wa kujiweka tayari katika jina la Yesu. Twende tukaombe. Tutatubu kwanza, tengeneza maisha yako. Unajua kutengeneza maisha ni kutii pia. Mungu anataka uokoke, anataka utengeneze maisha yako. Tubu, kitubu tunakuombea, kitubu tunakuombea uponywe. Sasa ni wakati wako sasa.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, lakini kwako Bwana kuna neema ya kutosha.
Mimi ni mwenye dhambi, lakini kwako Bwana kuna neema ya kutosha.
Naomba unisamehe, naomba unitakase, oshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, nitakase kabisa, nami naacha ile hali ya uovu na kukimbilia wewe Kristo.
Naomba unisamehe, naomba unitakase, unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, nitakase kabisa, nami naacha ile hali ya uovu na kukimbilia wewe Kristo.
Naomba unipokee.
Naomba unipokee.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Sante Bwana Yesu kwa kunifanya mtoto wako.
Asante Yesu kwa kunifanya mwanao.
Amen.
Amen.
Ukiwa umetubu, umekabidhi maisha yako kwa Yesu, ni saa ya kuombea. Tutakuombea rehema za Mungu Moja kwa moja tutakwenda kwenye mahitaji yako. Wagonjwa wanaenda kuponywa usiku huu. Ni wakati ile saa ya prayer pipeline kufanya kazi hata kama uko nyumbani. Nguvu itafuata pipeline na itafika mpaka nyumbani kwako. Haijalishi una hali gani, haijalishi umetabiriwa kufa, haijalishi madaktari wamekuambia rudi nyumbani, haijalishi umeenda kwa waganga wa kienyeji wakakuambia siku zako zinahesabika, umeenda kwa manabii wa uongo wamekutabiria siku zako zimeisha. Leo maisha yanaanza kwa jina la Yesu Kristo.